Ya kiusalama. Kumekuwa na kauli za kiujeuri, wananchi wanalalamika, unakuta jeshi la polisi linaandika kiujeuri. Mimi nimesoma matamko mawili ya mwisho ya jeshi la polisi. Light, mimi nasemaga siku zote, mi light ningekuwa na mamlaka ya kufanya maamuzi, mi kuna watu wangesikitika sana kwa kuwa chini yao, kwa sababu nitakunywesha supu ambayo utacheua milele. Kwa sababu kuna mtu anapewa madaraka hatekelezi, watu wanalia. Kazi ya polisi ni kulinda amani, lakini watu wanalia kimya. Lakini vile vile tukumbuke, mi nasema siku zote kwamba hata wenzetu wa jeshi la wananchi wasijisahau wananchi wanapolia, kwa sababu lile ni jeshi la wananchi, tofauti na majeshi mengine. Ni jeshi utakuta labda jeshi la Kenya, sijui jeshi la Rwanda, sijui jeshi la Marekani. Sisi jeshi letu linaitwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Hebu imagine watu wanapotea, hakuna mtu anayetoa majibu. Nani aingilie kati? Ndio maana nilikuwa nasema wakati fulani kwamba hata jeshi tuliruhusu lilinde, tuambie kwamba jeshi basi mikoa yetu, mipaka yote ya kuvuka mipaka ya mikoa na wilaya iwe chini ya jeshi, isiwe chini ya polisi. Kwa sababu wananchi wanalalamikia jeshi la polisi kwamba linapoteza wananchi. Nani atabalance hapo? Kwa hiyo changamoto tunayoizungumza ni kwamba ukiicheki huku kuna watu wana kinga na wamejipa zile kinga sio kwa nia njema, lakini ni kwa nia ya kuhakikisha uovu unatendeka na kukwepa uwajibikaji. Hata sheria ya usalama wa taifa imewapa kinga. Mabadiliko ya hivi karibuni sio mabadiliko mazuri, kwa sababu tayari sheria ilishatoa criminal, si ilishasema kuna wakati una carry bona fide, unatekeleza majukumu, wewe ni askari, wewe ni afisa usalama, unatekeleza majukumu, na wakati wa kutekelezaji majukumu ukaua, si kuna sheria ipo? Kwa nini unampa kinga? Yaani unatamka kinga, manake nini? What kwa namna ile unaiweka positive as a prevention. Sasa ile kitu sio kizuri kwa sababu inaleta hali ambayo haileti sana uwajibikaji. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo unasema kinga baadhi zilizowekwa kwa viongozi wa juu wa kisiasa zinatakiwa ziondolewe ili kuleta uwajibikaji. Mtu ukitaka public